Mo wakati anaichukua Simba anakuwa mwekezaji ndani ya Simba. Cha kwanza alisema ndani ya miaka 5 nataka kuhakikisha kuiona Simba inakaa kwenye 10 bora kwenye bara la Afrika.
17, 18 hiyo.
17, 18. Ndani ya miaka hiyo 4 5 Simba imekwenda imeishi katika hayo maisha ya robo finali.
Ndio.
Sio kama naelewa vizuri. Kwa hiyo hapa nataka kuonyesha kwenye football kuna mipango. Kwenye football hakuhitaji propaganda hizi. Leo kuna watu wanakaa wanasimama wanasema sisi tunapambana tunahitaji kwenda nini? Kwenda robo. Kwani robo nzuri? Kwani robo tamu? Kama mnajua haya, mbona sisi mlitupa jina la mwaka robo?
Wao wanaitafuta kwa tochi.
Brother wanaitafuta mpaka kupaka rangi nywele. Kwa hiyo lazima niwaambie. Unajua mimi napenda sana kuwacharula watani zangu hao. Dar es Salaam Africans mimi watani zangu. Na wao wanajua napenda sana kuwacharula. Lakini kuna muda mwingine yawezekana jambo hili likawa la utani, lakini ndani yake ukweli ukafanyaje? Ukapatikana. Robo sio sehemu ndogo. Haya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika naamini zinashiriki zaidi ya timu 64 68.
Ndio.
Kama nitakuwa nimekaa sawa sawa 64.
64.
Ukisikia robo zinabaki timu 16.
Robo ni timu 8.
Timu 8 robo.
Sasa hivi ndo 16.
16 sawa? Brasa ni kazi ndogo. 64 toa 16 ngapi zimeondoka? Maana yake hii ni hatua kubwa. Na ndio maana leo unaona Watanzania tunapewa hadhi kwa sababu baadhi ya timu zetu kwa maana ya Simba inafika katika hatua ambayo kwenye standard ya CAF wanaona kabisa Watanzania nini? Wana kitu. Wanaleta African Football League Tanzania. Wanaikubalia kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kuandaa mashindano makubwa 2027. Sio jambo dogo. Havikuja vile vitu kwa bahati mbaya, vimekuja kwa utaratibu ambao CAF wamejiwekea kwamba taifa likifika hapa, vilabu vikifika hapa, maana yake hapo kuna safari wamefanyaje?
Wameiandaa.
Kwa hiyo niwaambie watani zangu waache branda, waache propaganda.
Ndio.
Huwezi sasa hivi ukazungumzia timu bora kwenye bara la Afrika ukakosa kuzungumzia Belouizdad. Hivi brother, leo uliangalia mechi ya Al Ahly na Belouizdad Algeria, uliona ile shughuli?
Kule Algeria.
Alafu unakaa tunazungumza kiwepesi tu kwenye kahawa, tunamfunga Belouizdad.
Al Ahly alitamani mpira uishe.
Unakaa tu kwenye kijiwe cha kahawa, lete kashata, tutamfunga Belouizdad.
Watani wenu si wanasema mechi wanaiweza, wanaimaliza ile Mkapa.
Tuombe dua ukaimaliza kwa Benjamin Mkapa.
Kwamba hawezi au?
Dua. Lakini brother, sio kazi ndogo. Tuache hizi bla bla hizi. Unajua ili ukitaka kufanikiwa kwenye football, cha kwanza unakwenda kukutana nayo ukiona mkubwa, kwanza ukiri kwamba huyu mkubwa.
Ndio.
Ukishakiri huyu mkubwa, unakaa unajipanga namna ambavyo nawezaje kwenda kumshinda huyu mkubwa. Sio vizuri?
Nakusoma.
Leo kwenye timu kuna wachezaji zaidi ya 24. Tunakwenda kwenye mechi kubwa. Alafu kwenye wachezaji 24 tunakwenda kuteua jina moja.
Ndio.
Tunawaambia watu leo tunakwenda na Max Nzengeli Day au tunakwenda na Kisugu Day. Hawa wachezaji wengine wana visokoro kwinyo. Hai, serious nakwambia.
Ndio.
Mimi wachezaji wa Tanzania nawajua. Kuna muda unaweza kila mtu mmoja akipata mpira, leo si Baka Day unapewa wewe tukaa. Leo si Baka Day unapewa wewe tukaa. Hata wachezaji hao waliotoka sijui Mkamba, Sangangele, Pangala Shaba, Pangala Mwingereza kwa Dibibi hao.
Ndio.
Wataalamu wenzangu dakika mbili wananongo kama zakawa. Kuchukua kiroba kizima tia kwenye kahawa lakini haibadiliki. Tuombe dua tu.
Bwana mtazamaji wa